Mnavyoona limejaa wananchi wengi, limejaa wapenzi wa soka, wanapita hapa, wanapenda product za timu zao. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kuzihamasisha vilabu vyetu hususan vikubwa, vina wapenzi, lakini mnapaswa product zenu, bidhaa mlizonazo mje mzionyeshe kwenye maonyesho kama haya. Timu zetu hizi za Simba na Yanga hususan zinasema ni maskini, lakini ukipita hapa huwezi kuona umaskini wa Yanga. Watu wananunua jezi, watu wanapita wanafurahia timu yao, hata mkiweka bakuli watu wakichanga kuchangia timu zao. Lakini ninachosema cha msingi ni kwamba lazima timu zetu zitoke. Zama za kuziendesha Simba na Yanga, mmekaa ofisini mnasubiria mapato ya mechi, zimepitwa na wakati. Maonesho kama haya na mengineyo mengi, labda hili niwaambie Yanga kwa niaba ya vilabu vingine, maonesho ambayo serikali inayaratibu sio haya ya Sabasaba tu, yako maonesho ya Nane Nane, kuna maonesho mengine yanakuja ya bidhaa mbalimbali. Hata hapa Sabasaba tuna maonesho ya viwanda kila Desemba. Kwa hiyo vilabu vyote vitumie fursa hiyo, watengeneze jezi zao original na product nyingine walizonazo, product za wadhamini wazilete kwa wananchi. Hii ni namna nyingine muhimu sana ya vilabu kupata mapato na kuweza kujiendesha na kujitegemea. Kwa hiyo Yanga ni wape hongera sana. Wameonyesha mfano, ni mfano unaopaswa kuigwa. Asanteni sana. Ni hayo.